Taka jambo lako lazima ulitimize yani. Yaani unalishikilia mpaka liwe yani.
Kwa nini mzee?
Sasa unafikiria hili jambo la ndoa jambo la masiara, wewe unalichukulia simple. Kubwa mzee, hili sio jambo dogo kabisa. Halinaga masiara kabisa.
Ni kweli, na unajua hata katika dini yetu inatuamuru kwamba endapo mtu anapohitaji kuoa basi apatiwe mke kwa haraka. Kwa hiyo mimi nipo kwenye kufuata misingi ya dini hapo kaka.
Ah, kwenye dini sikupingi hapo mzee mwenzangu. Unajua dini bana, Mungu amehalalisha kabisa mpaka kwenye vitabu vyake vya dini. Kwa hiyo sina kipingamizi kwenye hilo jambo.
Vipi, unamwona shemeji yako?
Shemeji chombo, kisu kimoja cha mjini yani. Yaani sipingi.
Mdogo wangu, hakuna la zaidi, yote ni yale yale. Kikubwa ni kuzingatia tu.
Hasa tena uzingatie Salma, mume anahitaji mapenzi, mume hahitaji mazoea. Mwanamke ni ubunifu dada, umenielewa? Sio mizungu tu ile ile bwana atakukimbia. Umenielewa mwari wangu?
Sawa, nimeelewa.
Haya, sasa sisi hatuna muda tena, kilichobaki sisi tuondoke, tumwache mkulima aje avune. Au
Halo.
kwa heri mwari.
Basi naona wanataka kutoka nao basi.
Haya, asante.
Mi sina zaidi ya kusema, zaidi ya niseme asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Wewe wala usijali, cha msingi wewe nenda ndani, Bi Salma anakusubiri.
Sawa.
Bwana shemeji, ina maana hata utusindikizi ukatuonesha japo njia.
Wandema, hebu mwache akapumzike na mkewe, amechoka bwana.
Huyo ni mkewe bwana, atamkuta tu.
Basi msijali, mimi nitawasindikiza, naomba kwamba niombe ruhusa kwa mke wangu.
Mambo ya kuagana tena.
Mke wangu, naomba ruhusa niwasindikize wageni kama hutojali.
Sawa, usichelewe, maana joto lako lahitajika muda huu.
Sawa, usijali. Basi ndio hivyo tena, nimeoa mgeni mgeni hivi nitakuwa naye. Mi nafikiri mpaka hapa panatosha.
Sawa bwana harusi. Wewe mwai bibie, maana muda huu anahitaji sana ukaribu wako.
Asante. Basi mimi niwatakie siku njema.
Na kwako pia.
Wandema. Wandema. Haya, kwa heri.
Sawa shemu, uwe mwai mdogo wangu.
Haya. Haya.
Babu vipi? Mbona tunasimamia na chooni tena?
Nimerudi ndani, mke wangu simuoni. Sasa nilifikiri yupo chooni. Umeona?
Mwenye mkeo mimi sijamuona. Kwani vipi?
Unafikiri atakuwa ameenda wapi?
Hilo swali la kuniuliza mimi tena?
Bora. Mjomba.
Mjomba vipi?
Sasa vipi hali?
Mbona sasa hivi?
Mjomba, Salma simuoni nyumbani.
Ah, we. Imekaaje hiyo? Hem nyosha maelezo kwanza. Haumuoni kivipi?
Leo hii Kungwi na Wandema walikuja nyumbani. Baada ya hapo nikawasindikiza. Niliporudi nyumbani sijamuona chumbani Salma.
Sasa kama haumuoni ndani, si ungeenda kumwangalia nje?
Nimemtafuta kila pahala, nimeshindwa kufanikiwa kumpata Salma.
Mama Salma,
Changanyikiwa mjomba.
hemu msikilize huyu kijana anachoongea.
Haya baba, kuna nini tena?
Salma simuoni nyumbani.
Salma humuoni nyumbani? Mbona sikuelewi?
Huyu sio kama hamuoni, huyu ametupotezea binti yetu.
Hapana mjomba, usifike huko. Mimi sijampoteza. Nimekuja tu kutoa taarifa kwamba simuoni nyumbani, lakini sina maana kwamba mimi ndo niliyempoteza Salma.
Kama wewe hujampoteza, nani kampoteza?
We baba, toka kanitafutie binti yangu.
Ngoja nijazie hapo. We kijana, nenda kamtafute binti yetu, la si hivyo utaijua vizuri familia yetu.
Fanya utoke uende.
Wewe umemwelewa huyu kijana? Huyu ni kijana wa hovyo kabisa. Na dada, nilikwambia mimi ile familia sio nzuri, ila ubishi wako sasa ndo haya unayaona. Mimi ndo Mashaka, na kitu chochote nikikiwekea mashaka basi lazima kiwe mashaka, na sio mashasha, ni mashaka kweli kweli. Na sitaki ushubada mimi.
Habari yako mjomba?
Sina shida na habari yako. Binti yangu umemwona?
Hapana, sijafanikiwa kumuona mpaka muda huu.
Haujamwona? Sasa unapataje ujasiri wa kulala mpaka muda huu ukiwa binti yangu hujamwona? We kijana, unanitafuta undani na familia yangu.
Nilipanga kwamba nikiamka tu hapa nitoke ni moja kwa moja kwa Sheha.
We kijana, jiangalie. Nakupa muda mchache sana wa kumtafuta binti yangu, la sivyo nitakufanya kitu mbaya. Na nikuambie kitu kwamba hii ndoa mwisho wake ni leo. Binti yangu sio wa majaribio. Tumeelewana vizuri? Namhitaji binti yangu.
Mashaka. Ehe, niambie umemwona?
Kijana mpumbavu sana yule.
Mashaka, niambie, umemuona hujamuona?
Nimuone wapi? Halafu sasa nikwambie jinsi alivyokuwa yule kijana wa hovyo, nimelikuta limelala, namuuliza, ananijibu mara hivi mara vile, hata simuelewi nini anamaanisha.
Mashaka, namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu.
Sasa hivyo unavyojilizaliza wewe unadhani huko aliko Salma atakusikia? Kumbe wewe Ziada ni mpumbavu hivi eh? Nisikilize kwa makini. Mimi nimevurugwa kuliko wewe unavyodhani. Umenielewa? Natoka naenda zangu kijiweni. Nitarudi muda si mrefu. Ila naomba mufanye mpango wa chochote ili nikirudi nile, ili nipate nguvu ya kumtafuta Salma. Sijui tumeelewana vizuri?
Umejua kuwacha watu hoi, mdogo wangu. Watu wote shingo juu juu. Hapo kweli na wewe uko vizuri. Mjomba.
Nyoko, unafanya nini hapa? Unadhani huu ni muda wa kuongea na simu?
Kwa matatizo haya ambayo tunayo, una relax tu. Unaongea tu ushadukuna wako. Eh? Hivi nikuulize wewe mwanamke. Na ndio maana kumbe wewe huolewi. Yaani upo tunajaza choo hapa ndani.
Sasa masuala ya kuolewa yanahusiana na nini mjomba?
Nyauba mkubwa wewe. Kwa hiyo umeridhika kukaa hapa, si ndivyo? Toka hapo, nenda kamsaidie mwenzako.
Shani, hivi una habari?
Habari gani tena nawe?
Sikuhusu Salma.
Salma sikaolewa jana tu. Kuna nini kingine kimetokea?
Hata ladha usiku wa ndoa yake haijui.
We Mariamu, haijui kivipi?
Jana baada ya mumewe kusindikiza wageni, alivyorudi tu bi harusi haonekani mpaka sasa hivi.
Hizo taarifa wewe kakwambia nani?
Kwani mimi mtoto wa nani?
Mtoto wa sheha.
Mwinyi amekuja nyumbani kutoa taarifa kuhusu kupotea kwa mkewe.
Pole yake, lakini afadhali atapata kujifunza.
He, Shani, ubaya hauliti kwa ubaya mama.
Kwani mimi ndo nilomtorosha wewe mkewe?
Sawa. Basi leo jioni utakuja nyumbani kunisaidia kupika, maana leo baba na wageni hao.
Sawa, ila wewe nawe umezidi uvivu.
Vijana vipi, hamjambo?
Hatujambo.
Salama salama kabisa hapo.
Salama.
Basi poa, tunapita kidogo.
Haya bana, karibu.
Unamwona jamaa?
Sasa ameoa. Tangu ameoa anajifanya salamu nyingi sana, anajifanya tayari ameshakuwa mtu mzima.
Sijamaanisha kuhusu kuoa kwake wala kukua kwake.
Umemaanisha nini?
Wewe unamuona yupo sawa wewe? Yaani yule amechanganyikiwa kabisa toka kupotelewa kwa mkewe katika mazingira tatanishi kupitia usiku wa jana.
Du. Unajua nini Likman?
Niambie Chali.
Huyu jamaa historia yake na familia yake kijumla ni tatanishi kuliko kupotea kwa huyo mkewe.
Maskini kabinti cha watu.
Hawa familia yake wapo wawili tu pamoja na mjomba wake Kisauti. Ndugu zao wote wamezika. Inavyosemekana hawa ni wachawi. Nafikiri hata huyo Salma atakuwa amemtoa kikoa.
Du. Maskini Salma kabinti cha watu. Sema unajua nini? Tuondoke.
Mjomba. Mjomba. Ah, mjomba. Mjomba, nini tatizo mjomba? Tuko ulipofika mjomba, umenyamaza kimya na kuita mjomba, mjomba, mjomba. Umenyamaza kimya mjomba. Tatizo nini mjomba?
Mke wangu mjomba.
Ina maana mjomba, siku hizi ushaanza kujidekeza, si ndio? Tumekupa mke jana tu, jana tu tumekupa mke mjomba. Tayari umeshaanza kujidekeza siku hizi. Nakumbuka marehemu dadangu kabla hajaondoka katika hii dunia ameshawahi kuniambia na kuachia Mwinyi atakusumbua, Mwinyi atakusumbua, Mwinyi unanisumbua, Mwinyi unanisumbua, Mwinyi.
Ya ungejua jinsi mimi ninavyokuchukia mjomba. Yaani ungejua ninavyokuchukia.
Yaani usingethubutu kuja kunielezea mambo yako hapa. Mimi naona umeniletea matatizo tu, maana sio ndoa. Ndoa gani ile? Mimi ile sio ndoa mjomba, ile matatizo.
Ina maana mjomba, sasa umeshaanza kunivunjia heshima, si ndio? Eh? Niache kukupa samaki mjomba, nikakupe nyoka? Eh? Mtoto mdogo, mtoto mbichi, mtoto mzuri kama yule, karne kama hii mjomba, utampata wapi mtoto kama yule mjomba? Eh? Utampata wapi mtoto kama yule mjomba?
Yaani wewe hujui tu. Mimi mpaka sasa hivi hapa ninapokuongea mimi nyumbani kwangu hayupo. Yaani mke wangu mimi nyumbani hayupo. Na hata sijui hapa mimi nafanya nimechanganyikiwa.
Basi sawa mjomba. Acha tutajua baadaye nini tutafanya. Sawa mjomba? Ah, come on mjomba.
Sawa.